Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana. Kama mjiunga mara ya kwanza, fanya kusubscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha bana. Brother Thomas, gang gang, Nyanutozi.
Gang gang, J player, gang gang, Brother Thomas, gang gang, Jini, oh anoma sana mwana, noma sana.
Niaje?
Kama kawa.
Zuka.
Pull up, pull up boy.
Mambo umepona umedrip.
Ah, baba kawaida, si unajua sija drip babu. Yaani hapa nimetoka kulala. Si ndio babu?
Bana, kwa mtu anakwenda kwa mara ya kwanza mji introduce.
Ya, kwa majina naitwa Vampa TZ aka Kalimamai. Shout out kwa wanangu kutoka kina Zaza Boy, kina Linet Makodi. Pia shout out kwako mshika kamera pale. Pull up sana boy.
Big time. Bana, nilikuona kwenye show ya Sua, uliweza kutisha sana.
Yeah.
Ulipataje nafasi ya kuweza kuperform kwenye show ya Sua?
Ah, ile show bana, kuna mwanangu alinisanua on time kwa sielewi, unajua zile nimechill zangu maskani ghetto nini, nashangaa ananipandia phone mwanangu anaitwa Young Silver. Anipigia phone wa Vampa, kuna issue na kuna show inafanyika on time tarehe fulani tarehe 25 inanuka na nini, njoo jiandikishe, sijui una crew. Nikamwambia mimi sina crew, mimi sina crew, niko alone, lakini on time nikitokea nitafanya balaa, umeona. Kwa mwanangu akanitumia kodi ambazo nijisajili pale, nikajiunga kwenye group na nini, nikatumia ngoma zangu pamoja na posti zangu za picha nini. On time unashangaa nikaletewa ratiba, nipo kwenye ratiba, ndo kama ulivyoniona juzi nikafanya balaa kwenye lishori ile mzee.
Kulikuwa kuna ugumu gani? Maanake pale Sua ilikuwa ni unawekewa beat lako, mistari inafichwa, alafu unaimba nyimbo yako mwanzo mwisho.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwa kufanya muziki kwa kuwekewa beat tu na kuimba mistari yako?
Kwa upande wa Back to the Sewer, ile ni chipukizi lao, kwa sababu ile ni chipukizi la hip hop. Toka mwanzo wanatakaga hip hop ngumu zile, si unajua na nini. So kwa new generation yetu kama sisi, vitu kama vile pale kwetu tulikuwa tunaona kama ni biskuti tu na maji. So unajua unatafuna na unakunywa, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vilaini. Tumeleta ni utofauti mkubwa, kwa sababu hatufanyi ule mziki tena mgumu, tunafanya mziki wa pesa. Ukiangalia kama on time tulichokifanya juzi pale, tulifanya kitu kikubwa sana. Ukiangalia watu walibang babu, madude kama Steteleki ile kina gang gang, madude kama nani, tuna gangster kama monster, ni noma sana. Kwa hiyo tulitisha mwana. Yeah.
So umeniambia kabla tuingia kwenye interview, ulisema kwamba una ngoma zinakuja kama za kina Burna Boy. Kwa nini zinakuja na zisitoke wakati huu hapa?
Kwa sasa lazima kwanza niangalie game linaendaje. Umeona? Sababu asilimia nyingi sasa hivi kuna bang sana piano na nini, ndio tunasikia mjini zinalia sana piano. Lazima kwanza na sisi tuende na soko linavyotaka kwenda. Ila on time muda utakapofika tutaleta madini ambayo ni international song yatatupeleka mbali. It means kwa sasa kuna mikono ya drill ambao kuna album, kuna EP inakuja kesho kutwa. EP inajulikana kwa jina la Do for Mami, noma sana. Humu ndani kuna drill international song ambazo zinaenda kuwalenga kina Central Cee, wakina Pound, wakina Head One, kwa hiyo tunaondoka mwanangu, misumari tu.
Kwa hiyo tusubirie hiyo EP.
Yaani hii pita kwa so different kwa sababu kuna madude kama ma school bus. So unajua? So vitu kama hivi noma. Yaani tunalenga sehemu kubwa sana bro. Kwa hiyo sasa kwanza kuivujisha hii kitu.
Wategemea tu hiyo EP, wategemee mwaka huu hapa, mwishoni mwa mwaka au mwakani?
Na hii hapa inatoka mwakani. Mwakani ndio inatoka. Kwa hiyo Mungu tuombe uzima, Mungu atujalie, atupe afya njema, atupe uhai, kila kitu. So unajua vitu vizuri vinapatikana kwenye uhai na afya njema. So kazi zinaendelea na wenyewe wazidi kusupport kazi zetu nini, so unajua kama tukiangalia sisi sasa hivi new generation yetu tunakuja na vitu vikubwa sana. Upcoming tuna vitu, sababu hata mabraza hapo juu wanajua kabisa madogo hapa chini noma sana. Sema ndio hivyo tu. So wenyewe tunazidi kupiga misumari tuondoke mzee.
Bana, kwa kumalizia, nini cha kuambia watu ambao wanaimba drill nyimbo kama za design yako?
Mimi cha kuwa shout out wanangu wanaofanya drill, tu wabunifu tu zaidi, kwa sababu mwenyewe pia ni miongoni wa drill. Naamini ni wengi wanafanya drill. Tusifanye vitu vio vigumu, tuvilete kwenye uwepesi ambavyo mtu ataka attention kubang. Alafu tufanye muziki wa kubang vibe sana. So unajua watu wanataka vibe. Asilimia nyingi wa bongo wana stress, so unajua. Lakini sometime kuna nyimbo kweli za kuwaletea za huzuni na nini, ila ngoma za kupeleka mjini za kubang ambazo hata ukisimama on stage mwanangu leo ukisimama pale watu wanaamka kweli kweli. Yeah, bye.
Bana, jina langu ni King Mohamed, mpaka next time. Don't forget to subscribe, like na comment. Tuko mpaka next time. Ciao.